Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha familia katika Uislamu. Nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho kitazungumza sheria za dini tukufu ya Kiislamu na familia zetu zinavyopaswa ziangalie sheria hizo ili kuzifuata kwazo ndiyo kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhera. Mtazamaji, katika kipindi kilichopita tumezungumzia chanzo cha familia, maana ya familia, lakini pia na chanzo cha familia. Tumeona sehemu ambapo tumefika ni kwenye posa. Posa inapelekwa ikiwa ni taarifa ambayo upande mmoja au mwingine unatoa taarifa juu ya kukubali kumpenda kijana au binti katika familia fulani. Leo hii katika sehemu yetu hii ya kwanza tutaangalia namna ambavyo uchumba unaanza, namna ambavyo uchumba katika Uislamu unatakiwa uwe. Na studioni ninaye Shekhe Swalehe Sanze. Karibu katika studio zetu na msalimie mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, familia katika Uislamu tumeona posa ni nukta ya kwanza, lakini mtu anapelekaje posa? Kuna vitu ambavyo vinafuatia baada ya hapo. Posa imepelekwa, imepokelewa, lakini tunafahamu kuna kitu hapo kinaitwa uchumba. Nini sifa za mchumba kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali alilouliza mtangazaji ndugu yangu Mshana ni swali la msingi na la muhimu, na hapa ndipo penye changamoto kubwa sana katika kuiunda familia. Kwa changamoto kubwa sana kwa maana ya ukubwa, kwa sababu hapa ndipo hisia zinatawala zaidi kuliko ule mwongozo ambao tulioongozwa na tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndipo familia inaweza kawa ikaharibika kabla hata haijafanyeje, haijaanza.
Haijaanza. Naam.
Unaona, kutokana na hii nukta ya mwanzo katika namna ya kumtazama huyu mchumba aweje, yani nani ambaye atakayekuwa mshirika wa maisha yangu,
Naam. Nani atakayekuwa mama wa watoto wangu?
mama wa watoto wangu au baba wa watoto wangu.
Naam.
Na nimkumbushe ndugu msikilizaji na mtazamaji afahamu kwamba mchumba ima wa kike ama wa kiume ni mshirika wa maisha yako.
Na mtazamaji. Naam. Naam.
Kama ambavyo katika hali ya kawaida ukiwa na jambo lako, ukiwa na ima biashara unataka mtu ushirikiane naye ama jambo lako lolote lile, huyu ambaye unataka ushirikiane naye huchagui tu ili mradi yeyote unayemuona, bali lazima unamtazama, unamchunguza. Je, mtu huyu ni mwaminifu? Je, mtu huyu ana sifa za kufanya naye ushirika ili tupate faida katika jambo letu hili ama vipi? Kwa hiyo unafika wakati si kila mtu, bali unafika, inaweza ikachukua muda mrefu kumpata yule ambaye unahisi atakuwa mshirika mzuri katika nini, katika biashara ama jambo lako la kawaida. Sasa jambo la ndoa ni jambo kubwa sana zaidi ya hii biashara, ni jambo tukufu sana.
Naam.
Jambo hili linahitajia umakini wa hali ya juu, kwani ushirika huu wa ndoa si ushirika siku moja au si ushirika wa mwezi au mwaka, kama ambavyo biashara unaweza mkaweka ushirika na mwenzako kwa muda wa mwaka, afu ushirika umefanyaje, umeisha.
Naam. Umevunjika.
Huu ni ushirika wa maisha.
Naam.
Kwa hiyo ushirika huu unahitajia umakini wa hali ya juu na kuomba taufiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuafikishe umpate mshirika wa maisha yako ambaye mtakwenda sambamba mkono kwa mkono mpaka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umakini huu ni upi? Maanake unaposema umakini, umakini, mtu anaweza akahisi yuko makini. Umakini huu ni upi?
Umakini huu, ndugu mtangazaji na mtazamaji wetu, ni kurudi katika mwongozo, ndio umakini wenyewe, na sio kuziachia hisia zikatutawala, hisia zikaongoza vitendo vyetu.
Naam. Mtazamaji. Naam.
Leo hii tunatenda baada ya kufanyaje? Baada ya hisia kutuingia Na kutuongoza? Hapana. Huu ndio umakini ambao tunaokusudia, kwamba kuangalia mwongozo wa sheria unaeleza nini. Baada ya kufahamu uzito wa swala hili, swala zima la ndoa na uhatari wake na matokeo yake baadaye, basi kuwa makini na angalia, ama tuangalie kwa pamoja sheria imetuongoza vipi katika namna kumchagua mchumba sawasawa wa kike ama sawasawa wa kiume.
Naam. Shekhe, baada ya kuona umakini ambao unatakiwa kufanyika ili kutafuta mchumba, ni umakini upi ambao unatakiwa kijana awe nao, aidha wa kike au wa kiume, katika kutafuta mchumba?
Umakini ambao kijana wa kike ama wa kiume anatakiwa awe nao katika kutafuta mchumba ni kuyarudia mafundisho na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukija katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunakuta mwongozo, anatuongoza jinsi gani ya mchumba yupi au sifa zipi ambazo mke anatakiwa awe nazo, au mchumba wa kike ambaye mimi au wewe au mwingineo anataka awe ndio mama watoto wake awe nazo ili amchague. Na pia kwa upande mwingine vile vile sifa zipi ambazo kijana wa kiume ambazo anatakiwa awe nazo ili wazazi wa binti waweze kumuozesha.
Naam, tuziangalie hizi sifa kwa muktasari.
Katika sifa hizo tunakutana na hadithi mbili katika nyingi ambazo zinaelezea miongoni mwa sifa. Moja katika mafundisho hayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne, kwa vigezo vinne.
Sallallahu alaihi wasallam. Vinne.
Cha kwanza akasema limaliha, kwa mali yake.
Naam.
Cha pili walijamaliha, kwa uzuri wake. Na cha tatu walihasabiha au walinasabiha, kwa nasaba yake, ukoo wake. Na nne walidiniha, kwa dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akahitimisha kwa kusema fadhfar bidhati din taribat yadaka, mchague na mpate faidika na yule mwenye dini, hapo ndipo utakapokuwa umebarikiwa.
Naam.
Kwa hiyo hadithi hii imeeleza vitu ambavyo vinamvutia mimi, wewe na mwingineo kwa mwanamke, ima uzuri, ima mali, ima ukoo wao, ima dini.
Naam.
Lakini pamoja na vitu vyote hivi kuwa ni vinamvutia mtu au ni vigezo vya mtu kumchagua mchumba msichana, Mtume sallam akasisitiza katika kigezo cha mwisho akasema fadhfar bidhati din, mchague yule mwenye dini, hapo ndipo utakapokuwa umepata baraka.
Naam. Hapa Shekhe Saleh, tutaweka kituo kidogo.
Ndio
Wako wanaotafsiri hadithi hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba kwamba jamii tulionayo inapenda kuoa kupitia uzuri, kupitia ukoo, kupitia mali, lakini mimi nawaambia oeni mwenye dini. Hiyo ikoje? Mikono yako itasalimika. Yaani haya matatu haya msiangalie, angalieni hili la mwisho. Hii ikoje?
hii ndio hasa tafsiri sahihi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wamezoea kuvutika ama kuchagua mchumba kwa vigezo hivi ambavyo ndio common, anaweza kusema kama kawaida, ila dini hili si yani watu haliangalii, lakini ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwongozo na anatoa kanuni ya kuchagua mchumba ili mama, ili familia iwe vizuri.
Hivi vitatu vya kawaida.
Na basi anasema achaguliwe mwenye nani? Mwenye dini. Hapo ndipo mikono yako itafanyaje? Itabarikiwa. Na maana kinyume cha hapo kutakuwa na mashaka mashaka katika familia kama hiyo.
Na kwa maana hiyo sasa, kama hiyo ndio tafsiri inafuta kule kwamba mpaka uwe umempenda. Tumezungumza mwanzo katika kipindi kilichopita kwamba kwanza upende nafsi ili upeleke taarifa.
Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana dini mashallah, ana juzu 30 kichwani, viamu laili ya vimpiti, sunna za kablia na baadia, siongelei faradhi hapo, ina maana zenyewe ziko zimekaa vizuri, lakini macho yakawa yameshindwa.
Ndio. Viko vizuri. Hii haifuti ile ya mwanzo, kwa sababu hata kupenda kwenyewe ni kitu Sio kitu chenye kuonekana.
Haifuti ile, haifuti.
Mimi mtu anapompenda mwanamke inabakia ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe. Sawa, kupenda si kitu chenye kuonekana.
Naam.
Unaona, ni kitu cha hisia, ni kitu cha ndani ya moyo. Kwa hiyo hili la pili halifuti la ngapi? La kwanza.
La kwanza.
Kupenda kupo, uzuri upo, lakini kubwa zaidi ni hili la nini? La dini. Kwa hiyo hili linakamilisha zile nini? Zile za mwanzo. Si kwamba zinafuta.
Kwa maana kama huyu binti mashallah dini yake imekaa vizuri, hata kunyanyasa kwa uzuri wake, hata kunyanyasa kwa familia yake, bana mimi kwetu tuko wengi, wala mimi bana sili hiki kwa sababu mimi bana sijazoea.
Naam. Wala kwa mali yake. Na ndio ziko riwaya nyingine zikiashiria maana hiyo kwamba usiwe mwanamke kwa uzuri wake, uzuri wake utampotosha. Usiwe mwanamke kwa mali yake. Sawa, kwa sababu na ikasema mwanamke mwenye dini japo kuwa mwenye pua iliyo alkharma, mwenye pua iliyokatika ni bora kuliko ambaye hana dini lakini akawa na vitu vingine kama hivyo. Sababu dini ni stara zaidi ya pesa, zaidi ya uzuri. Dini ni uzuri zaidi ya pesa. Dini ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya uzuri, zaidi ya kila kitu.
Zaidi ya ukoo, ni zaidi ya kila kitu. Mtazamaji, utarudi katika jamii, familia ulionayo, kuna vitu utakuwa unaviona tunazungumza, vinaweza vikawa ni vigeni katika familia, lakini haya yanayozungumzwa ndio dini na ndiyo inatakiwa tuifuate.
Naam.
Katika hili la kuchagua mchumba, mzazi ana nafasi gani upande wa kiumeni? Sasa hivi vijana wengi wako mashuleni wanachaguana huko huko. Anaweza akaja, baba usiniingilie bwana, mama usiniingilie, haya ni maamuzi yangu, mimi ndio nitakayeishi naye. Lakini mwanzo tumezungumza familia sio baba na mama tu, ni ukweni na familia kwa ujumla, wajomba, shangazi na kila kitu.
Ndio.
Wazazi wana nafasi gani katika swala hili la kwamba pale nenda tumeona dini imekaa vizuri?
Wazazi wana nafasi kubwa ya ushauri kwa mtoto wao na kuwapa na kumpa mwongozo, na kiujumla hii pia itarudi nyuma katika jinsi gani hawa wazazi walimlea.
Naam.
Ushauri huu pia una mahusiano ya karibu na malezi ambayo kijana wao wamefanyaje, wamemlea. Kama itakuwa walikuwa wakimlea katika malezi ambayo pia yako si ovyo kidogo, ushauri wao unaweza ukawa mwepesi ukawa na uenda wao pia wenyewe usifanyaje, wasishauri.
Ovyo ovyo. Neno jepesi hautakubaliwa.
Na sina muda wa kufanyaje wa kushauri. Lakini kama malezi yao ya kuwalea familia yao, watoto wao yalikuwa katika namna nzuri, basi ushauri wao utakuwa na nafasi mkubwa na utakuwa na tija kubwa, na hata kijana wao atakusikiliza kwa 100%. Labda kuongezea katika hili swala zima la kuchagua mchumba, tulizungumza mafundisho yanayoelezea kwa mwanamke, lakini pia kwa mwanamume
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Kwa mwanaume hatujazungumza. Kama kuna ruksa kama sekunde 10 15 hivi, hebu gusa, alafu tutakwenda mapumziko, tukirudi tutamalizia.
Okay.
Kwa mwanaume anatakiwa awe na sifa gani?
Mtume wa sallam anasema kuambia wazazi na walezi wa mabinti, anawaambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilieni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, huyo muozeshe.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na tabia yake. Dini na tabia vimetofautiana. Mtazamaji, hapa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea utaona namna gani ambavyo kijana huyu anatakiwa awe na sifa za kuoa. Dini na tabia ni vitu ambavyo tunaviona kama havikai pamoja. Dini hii, tabia hii ni vitu ambavyo tumeambiwa viangaliwe kwa kijana ambaye anataka kuoa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mwendelezo. Naam, mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya familia ya Kiislamu. Familia ya Kiislamu ambayo tunaielezea hapa, tumekwenda katika nafasi ambazo ni sifa za kijana kumtaka binti awe na sifa gani. Sheikh ametueleza sifa mbili na binti ametueleza sifa nne, lakini tukaambiwa ile moja tuipe kipaumbele.
Naam.
Kuna hekima gani kijana awe na sifa mbili, awe na dini, lakini pia awe mwaminifu. Kuna sababu gani hizi sifa mbili na kule kuna sifa nne? Dini na tabia.
Ilivyo dini, labda tuseme mbona imerudi dini na tabia?
Ehe.
Yani
Kule dini muipe kipaumbele kwa binti.
kwa sababu kule imetajwa uzuri, kwa sababu ndio vitu ambavyo kwa mwanamke vinatazamwa, unaona eh?
Naam.
Lakini mwanamume hakutajiwa uzuri, sababu si kitu ambacho kinatazamwa sana kwa nani? Kwa upande wa mwanamume. Labda tuseme tu kuna mbona imekaririwa, imetofautisha dini na nini?
Na dini huku kwa binti na kwa mwanaume dini na tabia.
Dini na nini na khuluq na tabia.
Naam, naam.
Labda tungependa ndugu mtazamaji fahamu kwamba swala la dini tutasema kwamba limeeleza kiujumla, sawa? Lakini mtu anaweza kawa Muislamu, sababu tunazungumza sheria ya Kiislamu, na maana mume awe Muislamu, lakini ikawa akhlaki zake haziko sawa sawa.
Naam. Naam.
Sasa akhlaki zikiwa haziko sawa sawa kwa upande wa mwanamume, athari yake ni kubwa sana sana zaidi. Na ndio maana hapa imerudiwa neno nini? Neno khuluq, kwa sababu khuluq au akhlaki ni sehemu katika nini? Katika dini.
Katika dini, naam.
Unaona? Na ili kusisitiza na kuonyesha umuhimu mkubwa wa maadili, kwamba maadili yana umuhimu mkubwa sana, na hasa kwa huyu kiongozi wa nyumba, kwa sababu mwanamume anazingatiwa kuwa ni kiongozi wa nyumba.
Lakini hapa imetajwa dini na tabia.
Yeye akiwa akinyooka na ile dini ambayo mwanamke alikuwa nayo, ni rahisi kumuongoza katika maadili mazuri zaidi kuliko yeye akiwa ni Muislamu alafu hana chochote anachokijua, tabia sizo, inakuwa ni mtihani wake ni mkubwa sana.
Hana tabia. Mara nyingi wazazi wa mabinti wanaangalia wenza wa mabinti zao misikitini. Wanaangalia sijida, angalia labda kuna viashiria vinavyoonyesha huyu mashallah amekaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Hii kwa maelezo ya leo yanatuonyesha haitoshi
Naam, hii haitoshi.
kuangalia mswaliji mzuri, labda anahudhuria katika zile swala ngumu alfajiri, labda na Aisha anahudhuria kijana huyu, ukaona huyu ndio anayeweza kuwa mume wa binti yangu. Hii maelezo haya ya hadithi haya yanaonyesha haitoshi.
Yaani haitoshi kwa maana ya 100%, japo ni ishara nzuri kuliko yule ambaye hata hiyo alama hana.
Hana, naam.
Kwa hiyo haitoshi kwa maana ni sio kwa 100%, ni viashiria vizuri, lakini ukilinganisha na mtu ambaye atakuwa hana chochote katika ishara kama hizo ambazo ulizozungumza. Na ndio nikurudishe nyuma katika tupozungumza katika swala zima la posa, na posa ndio moja katika malengo yake au miongoni mwa malengo ya posa ni wakati mwafaka wa pande mbili kufanyaje?
Naam. Naam.
Kufahamiana, kujuana vizuri kwamba mtu yuko vipi.
Kufahamiana, naam.
Ni kipindi maalum na imewekwa kwa lengo hilo, ili kila mmoja akiliendea jambo hili la ndoa aliendea alikuwa amemfahamu mwenza wake kwa 100% kwamba yuko hivi na kwa hivi alivyo tutakwenda ama hatutakwenda.
Naam.
Na hii ni miongoni mwa malengo makubwa sana ya kuweka posa, kama ni utangulizi wa kuendea swala zima la nini la ndoa, ili kila mmoja apate kufahamiana katika sura nzuri. Na hapo ndipo kuna kitu katika sheria kimewekwa kutaka ushauri kwa watu wengine.
Naam.
Mtu anawezekana anaonekana katika muonekano wa nje katika hali nzuri, lakini kwa kuwa hujaishi naye huwezi kujua yote kwa kumuona anaingia kusali au anafanya hivi. Sheria ikaweka kitu cha kuomba ushauri, na yule ambaye anaomba ushauri, je, fulani unamuona vipi? Ikiwa mwanamke au mwanamume, anatakiwa aseme mazuri alikuwa nayo kama anayo ama mabaya, na hii haisabiki kama ni usengenyi. Hii ni point ambayo imetolewa katika usengenyi, kwani mtu huyu anataka kutaka ushauri wa jambo zito la ndoa. Kwa hiyo ashauriwe, apewe ushauri vile reality ilivyokuwa, kwamba mtu huyu uhalisia kwamba ni anafaa au ana kasoro hii na hii na hii na hii, hatuhesabiki katika nini, katika swala zima la usengenyi, kama ambavyo ikiwa yameongewa katika sura nyingine itahesabika ni makosa katika makosa ya usengenyi.
Uhalisia. Naam, Sheikh Swalehe Sanze.
Naam.
Kule kwa binti kuna vitu vinne.
Ndio.
Katika vitu hivyo vinne kuna vitu viwili, na kwa mtazamo wangu naamini na mtazamaji atajaribu kulitafakari, huenda vikawa ni vigumu kuvijua. Lakini kwa kijana wa kiume kuna vitu viwili, kimoja ni ngumu kukijua kwa mazingira ya kawaida.
Ndio.
Kule kwa binti kitu ambacho na wasiwasi nacho ni kuhusiana na uzuri wake, lakini cha pili dini yake.
Ndio.
Utavijuaje? Huku kwa mwanaume wasiwasi wangu ni kwenye tabia. Mimi binti yangu nataka olewe na mwanaume mwenye tabia nzuri.
Ndio.
Nitaijuaje tabia ya kijana? Namuona msikitini, tunaachana msikitini, nitaijuaje? Tuanzie na binti afu tuje kwa kijana wa kiume.
Kiujumla swala zima la uzuri kwanza mzungumza, sio?
Kwa binti.
Aha, kwa binti. Uzuri tunakuta sheria imeruhusu kumtazama ili yule muoaji kijana aridhike kwamba avutike, yani kama ni mzuri mpaka nafsi yake ikakinaika kweli huyo atanifaa. Kwa sheria imeweka kitu kumtazama mchumba, yani mume, kijana wa kiume amtazame mchumba wake, na pia mke vivyo amtazame nani? Mchumba wake, yani wote watazamane. Sheria imeruhusu, na hiki ni kipimo cha kuvutika. Kwa hiyo akimtazama akavutika, ni wazi atakuwa ni mzuri, yani ni wazi itakuwa ni mzuri, yani kwa mimi ninavyohisi.
Mafundisho ya jicho la kwanza la kwako, la pili dhidi yako, tunayaweka wapi kwenye hili?
Ndio. Yapo yako vile vile, yako vile vile.
Yako vile vile.
Nataka kumtazama mchumba, haina maana ndo mtaani huko wamekwenda garden, wamekwenda wapi?
Naam, naam.
Hapana. Sheria bado inatoa mwongozo wake, kwa sababu uchumba bado ni ahadi ya kuoana na si mke na mume. Kwa hiyo hawa hawana haki ya kukaa chemba peke yao wakakaa faragha.
Kukaa faragha. Naam.
Sheria haiwaruhusu vitu kama hivi kuvifanya. Kwa hiyo kila mmoja atamtazama mwingine katika mipaka ya kisheria, kwa maana atakwenda kama ni nyumbani kwao, ikiwa kuna familia yake, iko baba au mjomba, wanakaa wanazungumza kama vile mgeni kama amefika, watu wanamkaribisha, hata mtazama. Na hapa ndugu mtangazaji, ni kama muda unaruhusu nizungumze kitu kingine ambacho kinahusiana na kumtazama.
Naam. Naam. Na kumtazama. Naam.
Fuqaha, wanasheria wa madhehebu wametofautiana katika namna ya kumtazama. Yani wakati gani amtazame? Mimi nataka kuoa au wewe au mwingine, ni wakati gani nimtazame mchumba?
Naam.
Wametofautiana. Wako ambao wanaona kwamba kumtazama mchumba kuwe baada ya kupeleka posa, na ya kuwa mchumba naye anafahamu kwamba anatazamwa.
Natazama. Naam.
Na hao ni madhehebu ya Malikia. Ukirejea katika vitabu vao unakuta ishara ya kitu kama hicho kwamba lazima mchumba atazamwe
Naam. Baada ya posa.
baada ya posa kupelekwa, na hali ya kuwa mwenyewe anafanyaje, anafahamu kwamba hapa natazama.
Naam. Anajua. Naam.
Lakini madhehebu mengine ama ulama wengine wao wanaona kwamba atazamwe kabla ya nini?
Ya posa.
Kabla ya posa na bila yeye kujua. Hivi swala changamoto ambalo yani si liko yani. Na
Wewe kauli yako ya marejeo ni ipi katika hizo mbili?
mimi binafsi kwa vile ambavyo unavyohisi na mazingira ninavyoyaona, wallahu aalam, ni kwamba vizuri atazamwe bila ya kujua, moja, lakini pia kabla ya posa.
Wewe. Naam.
Kwa nini nimetoa mtazamo huu?
Naam.
Kwa sababu kama itapelekwa posa kwa huyu mchumba, sawa, alafu baada ya hapo ikafata kutazamwa, inawezekana huyu anayemtaka mchumba na inawezekana posa ikawa imekubaliwa, huyu anayetaka kuoa
Naam. Asipendezewe.
asipendezewe. Ina maana uchumba utafanyaje?
Utavunjika. Naam.
Utavunjika, na hili linaweza kaleta athari mbaya kwa nani? Kwa yule binti anayetazamwa, kwamba kwani mimi nina nini, na tatizo gani, na kasoro gani? Vitu kama hivi vinaweza vikafanyaje?
Tutakuja mbele kujua ni yepi yanaovunja uchumba. Tutakuja mbele. Mimi nataka hapa kwenye kumtazama uzuri wake na dini yake binti. Sisi tu tunaangalia tu anavaa hijabu ya kisheria, unaiona mashallah anavaa. Uzuri
Tukizungumza uzuri, atatazama usoni, sababu uso ndio maudhul jamal wanasema, ndio pointi, yani ndio marejeo ya uzuri ni nini?
Naam. Naam. Marejeo ya uzuri. Naam.
Uso.
Usoni, naam.
Kwa tutazama uso, yani maeneo ambayo yanadhihirika kikawaida, uso, viganja vya mikono, maeneo haya ambayo muda wote yapo katika hali ya uwazi wala katika hali ya kawaida yani.
Akiwa amevaaje, kwa sababu tunafahamu vazi la kisheria kama kawaida.
Atavaa stara kama kawaida, kama kawaida, uso wake utakuwa yani, maana yake hatovaa niqab wakati huo,
Na sasa hapo ndio pale tunapokuja ipi bora. Umesema kabla ya posa. Sasa kwa namna ulivyoamua kuchukua.
Mimi kwa nadhara yangu
Sasa huyu binti mashallah yuko fulu, yani anavaa fulu. Fulu, mnanielewa mtazamaji, kwamba anavaa kisheria, kwa maana ameongeza na nikabu juu yake, na wewe ndio unataka sasa mtu wa namna ile, unafanyaje?
Ndugu mtangazaji, yani kama nilivyosema kwamba ni swala la mimi kuona na pia lina changamoto zake, kwa sababu utamuonaje sasa?
Naam. Naam.
Sawa, utamuonaje? Ina maana kuna process itabidi zianze kabla, sawa. Mimi tu labda manake kabla ya posa, mimi tu labda nieleze jambo ambalo lishawahi kutokezea kwa upande wangu, na mtu akawa anahitajia mchumba na mimi nimpeleke akamuone.
Sio posa tayari hiyo sasa ishaenda. Naam.
Tukazungumza sana swala hili la kumuona kabla ya nini, ya posa, lakini ilifikia mahala tujitahidi kama binadamu tukaenda, kwa sababu mimi ni mwenyeji, ina maana maeneo yale nafahamika.
Ya posa. Naam. Nafahamu, naam.
Kwa tukaenda kama ziara kumtembelea, kusalimia katika ile nyumba, sawa, na wapo familia wa binti. Kwa hiyo kupitia hivi akamtazama, na yani kuna kitu tulikaribisha chakula, naye ndo akawa ndio mkaribishaji, unaona.
Ana save pale, naam.
Kwa hiyo kwa njia hii tulifanikiwa kumtazama kabla ya nini, kabla ya posa hajafanyeje, haijafika.
Ya posa. Kwa hiyo ujanja ujanja unaruhusiwa Sheikh Swaleh. Kwamba mtumie ujanja ujanja, inaruhusiwa kisheria inaruhusiwa.
Yani ni swala kama
Maana tunataka mtazamaji afahamu, aondoke na majibu kwamba ni yepi yanayokataliwa na yapi yanayokubaliwa.
ni kweli, kwa kuwa tuna nia njema kwa namna kama hii, kwa sababu hata iko riwaya inayoashiria kwamba inawezekana mtu akatazamwa bila ya kufanyaje, kujua.
Naam. Kujua.
Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu, alisema yeye Mtume sallam amesema atakaye mchumbia mwanamke amtazame, ili itapelekea kuwafikiana kwao kwa wao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jabir anasema radhiallahu anhu, akawa anatafuta namna ya kumtazama.
Namna gani? Jabir ni sahaba mtazamaji, ni sahaba, sio mtu mwepesi mwepesi.
Alipomtazama sahaba, sawa, sahaba mtukufu tena, sio mtu mwepesi mwepesi.
Naam. Naam.
Yeye na babake pia ni masahaba radhiallahu anhuma.
Naam, radhiallahu anhu.
Jabir ibn Abdullah al-Ansari, mtu katika watu wa Madina, anasema akawa anaangalia mazingira ya kumtazama, na akaja kweli akafanyaje, akamtazama, akavutika naye, akamuoa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maadamu kuna namna nia ya kheri, basi pia hata ujanja ujanja huyu katika namna nzuri na sio katika namna ya kuharibu.
Namna ya kuharibu.
Na
Naam, mtazamaji, maneno ni mazuri mengi, lakini hakika muda hauturuhusu kabisa. Na hapa tumeona sehemu moja tu ya uzuri, hatujaona sehemu ya dini yake, lakini pia hatujakuja kwa kijana utajuaje tabia zake.
na
Dini unaweza ukaiona msikitini, kwa sababu mimi ni baba niko msikitini namuona, lakini tabia nitaionaje?
sawa sawa.
Mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi hiki cha Familia ya Kiislamu, na tutakuja katika mwendelezo wetu kukueleza haya ambayo yameanzia. Kumbuka safari yetu ni kuanzia posa mpaka talaka. Ungana nasi katika vipindi vijavyo panapo majaliwa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Swalehe kwa kuwa nami katika kipindi hiki inshallah.
Amin. Shukran.